Iwe baraka
Word grow in your hearts in Jesus' name.
jina la Yesu.
I bring greetings from my dear wife.
Naleta salamu kutoka kwa mke wangu mpendwa, hangeweza kufika.
She was not able to come. Reverend Tim, we talked yesterday, he told me, come with Mama.
Kasisi Timotheo tuliongea jana, akasema kuja na mama,
But because of some programs that we couldn't change at our church,
lakini kwa sababu ya mipangilio ambayo tungeweza kubadilisha pale kanisani kwetu,
we were not able to come with her. But she sent her greetings to you.
asingeweza kuja naye. Alituma salamu.
Receive her greetings.
Pokeeni salamu.
Amen.
Amina.
Odhoch is my name.
Odhoch jina langu, Elisha, nampenda Bwana, nimeokoka.
Elisha. I love the Lord. I am born again. In 1974, September,
Katika mwaka wa 74 mwezi wa 9
I made an encounter with Jesus Christ.
nilikutana na Yesu, na kutoka wakati huu sijatazama nyuma, ninaendelea kumpenda Bwana.
And since that time, I've never looked back. I've continued to love the Lord. And in 1996,
Na mwaka wa 96
February 18th,
mwezi wa pili tarehe 18 nikafanyika kuwa mchungaji,
I became a pastor, commissioned by Bishop Paul Oselu.
nikawa commission na Askofu Oselu.
And since then, I've not looked back.
Na kutoka wakati huo sijatazama nyuma.
It has been hard, but we have seen the grace of God.
Haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu, lakini tumeona neema ya Mungu.
I'm a father of 4 biological children
Mimi ni baba watoto wanne
and 2 adopted,
na wale ambao wakadopted wawili,
and we are grandparents
na sisi ni mababu
of 5 grandchildren.
wa wajukuu watano, na tunabariki Bwana kwa ajili ya hili.
And we bless the Lord for the grace. Amen.
Amen.
I want to teach.
Nataka kufundisha.
I am a teacher of the word.
Mimi ni mwalimu wa neno,
And because we have just come from the resurrection holiday,
na kwa sababu tumetoka tu kwa ile holiday ya ufufuo,
I will want to share about the resurrection.
nataka kuzungumza kuhusu ufufuo.
I know it is celebration of anniversary.
Najua ni sherehe za kusherehekea miaka 15,
But there's no church anniversary without the resurrection.
lakini hakuna church ambayo inasherehekea au kanisa ambalo linasherehekea pasipo na ufufuo.
There is no church being preached to the word of the Lord without the resurrection story.
Hakuna kanisa ambalo linahubiriwa neno la Mungu pasipo ujumbe wa ufufuo.
So allow me to read 1 Corinthians 15.
Kwa hivyo niruhusu nisome Wakorintho wa kwanza mlango wa 15.
We'll read verse 1 to 10.
Tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 10.
1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 15.
We'll read 1 to 10.
Tasoma kuanzia 1 hadi 10.
Then I'll give you some 3 reasons, and then we'll pray.
Na nitakupatia sababu tatu, kisha tutaomba.
Are we together?
Tuko pamoja?
1 Corinthians chapter 15, verse 1 to 10.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi 10.
Brother Paul writing to the church in Corinth,
Hivyo Paulo anaandikia kanisa la Korintho
he says, moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, which also you received. Let me just read. Which also you received and in which you stand. You see,
kwamba ninawatangazieni kwenu injili ambayo mlihubiriwa, kwayo mliipokea na kwayo mnasimama.
you and me also heard the gospel.
Nyinyi na mimi pia tulisikia injili, tukaamini, tulipokea,
We believed it. We received it. And by that gospel we stand.
na kupitia hiyo injili tunasimama.
Verse number 2.
Mstari wa pili,
By which also you are saved.
na kwa hiyo mmeokolewa.
We are saved because we have heard the gospel.
Tumeokolewa kwa sababu tumesikia injili.
And he says, if you hold fast that word
Inasema ukishikilia sana hilo neno ambalo limehubiriwa kwenu,
which I preached to you, unless you believed in vain.
pengine hamjaamini.
And then he goes to the next verse 3.
Kisha tunaenda mstari wa 3.
For I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for our sins according to the scriptures.
Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
That he died for our sins.
kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
The next verse.
Mstari wa 4,
And that he was buried.
na Kuwa alizikwa, kuwa alifufuka siku ya tatu kulingana na maandiko.
and that he rose again the third day according to the scriptures. Next verse.
Mstari ufuatao,
And that he was seen by Cephas, that is Peter,
na ya kuwa alimtokea Kefa
and by the 12.
na tena wale tenashara.
Verse 6.
Mstari wa 6,
After that he was seen by over 500 brethren at once,
baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja.
of whom the greater part remain to the present by the time of that writing, but some have fallen asleep.
Katika hao wengi wanaishi hata sasa kulingana na wakati ule, lakini ila baadhi yao wamelala.
Verse 7.
Mstari wa 7,
After that he was seen by James, then by all the apostles.
baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote.
Glory be to God. Next verse.
Utukufu kwa Bwana. Mstari ufuatao, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi
Then last of all, he was seen by me also, as by one born out of due time.
kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake.
Hallelujah. 9.
Mstari wa 9,
For I am the least of the apostles, whom I am not worthy to be called an apostle, because I persecuted the church of God.
maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu nililiudhi kanisa.
Verse number 10, we'll stop at verse 10.
Mstari wa 10 tutakomea hapo.
But by the grace of God. Somebody say, by the grace of God.
Lakini kwa neema ya Mungu,
And by the grace of God, you and me are saved.
kwa neema ya Mungu mimi na wewe tumeokolewa, na neema itatuongoza nyumbani,
And grace will lead us home. And grace is keeping us going.
na neema inatuhifadhi kuendelea.
If not for the grace, none of us would.
Kama si kwa neema hangeweza, hakuna yeyote angeweza.
We would have fallen.
Tungekuwa tumeshasha, tungekata tamaa.
We would have given up. So Paul takes recognition of that grace.
Kwa hivyo Paulo anachukua nafasi ya hiyo neema na anasema kwa neema ya Mungu mimi niko jinsi nilivyo,
And he said, by the grace of God, I am what I am. And his grace toward me was not in vain.
na hiyo neema ambayo iliwekwa juu yangu haikuwa bure.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me.
Kama nilivyofanya kazi zaidi kuliko wote, sio mimi niliyekuwa nafanya, ila ni kwa neema ya Mungu iliyokuwa juu yangu.
Father, may you open our hearts to hear you
Bwana, ukafungue mioyo yetu tukaweze kukusikia
and to receive your word with gladness, that our faith is strengthened,
na kupokea neno lako kwa furaha, na neema imani yetu ikatiwe nguvu,
that our lives are challenged,
na maisha yetu yakatiwe changamoto,
and our walk with you is revived.
na kutembea kwetu nawe kuwezwe kuhuishwa.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. In the traditional calendar of the church,
Katika ile kalenda halisi ya kanisa
there is a week that is called the Passion Week.
kuna wiki ambalo linaitwa Passion, Juma la Passion.
So when you hear the Passion Week,
Kwa hivyo unaposikia lile juma ambalo linaitwa Passion Week,
among the Anglicans, the Roman Catholic, and some of those mainland churches,
baadhi ya Waanglikana na Wakatoliki na hao makanisa mengine
they take that period very seriously.
wanachukua hiyo nafasi kwa kumaanisha,
They call it the Lent period.
wanaita nafasi ambayo ni ndefu,
40 days of prayer and fasting.
muda wa siku 40 wa kuomba na kufunga.
It culminates to the Good Friday and the Easter Monday.
Kisha inajumuisha Ijumaa njema na Jumatatu ile ya kufufuka kwa Yesu.
So the climax of the Passion Week.
So ile kilele kile
It is the Good Friday,
inakuwa ni Ijumaa njema.
the day Jesus was arrested,
Siku ile Yesu alikamatwa, kisha akahukumiwa, kisha akatundikwa msalabani na akafa na akazikwa.
he was charged, he was crucified, and he died. Then he was buried. But on Sunday morning,
Na Jumapili asubuhi akafufuka.
he came back to life. And that informs the gospel.
Na hiyo inapeana habari ya Injili.
That is what gives the church authenticity.
Hiyo ndiyo inapeana uhalisia wa kanisa,
It makes the church credible.
inapeana kanisa kuwa
From any other religion.
Inafanya Ukristo kuwa tofauti na dini zingine.
The founders of other religions died and they remained in the grave.
Waanzilishi wa madhehebu mengine ama dini zingine walikufa na wakazikwa na wakabaki.
Great men in history died and were buried.
Walibakia wamekufa na wakazikwa.
But praise be to God.
Lakini utukufu kwa Bwana, Kulikuwa na mtu mmoja, jina lake ni Yesu.
There came one man. His name is Jesus. He was born.
Alizaliwa, aliishi kama miaka 30,
He lived for about 30 years. And he ministered effectively for 3 years.
akafanya huduma miaka 3,
Then his life was terminated according to the scripture.
na maisha yake yakakomeshwa kulingana na maandiko.
Then one morning, he came out of the grave.
Na asubuhi moja alitoka ndani ya kaburi.
The Bible says there was an earthquake.
Biblia inasema kulikuwa na mtetemeko wa ardhi kulingana na Injili ya Mathayo.
According to the Gospel of Matthew, very early in the morning, an angel came and rolled the stone away.
Asubuhi malaika walikuja wakapingirisha jiwe na Yesu Kristo akatoka kwa kaburi.
Jesus came out of the grave. So today we say, he is alive.
Biblia inasema yeye yu hai.
Somebody say he's alive.
Sema yuko hai, yuko hai, Yesu yu hai.
He is alive. Jesus is alive. Hallelujah.
Amen.
Bible says he became the first fruit.
Biblia inasema alikuwa tunda la kwanza.
Hallelujah.
Amen.
As we celebrate the resurrection story,
Tunaposherehekea ufufuko wake,
it is a time that Jesus came out of the grave.
ni wakati ambao Yesu alitoka ndani ya kaburi.
What happened when he came out of the grave?
Ni nini kilifanyika alipotoka ndani ya kaburi?
Number one, he defeated sin and death.
Jambo la kwanza,